Huku ambapo watu wa chini hawana sauti, lazima tuwapelekee sauti. Kwa mimi niwaombe, tukija mtupokee,
Tukija mtupokee. Na mimi nimekula kiapo, mimi nilichaguliwa kwa mikiki mikiki, nilichaguliwa na wanyonge wa mkoa wa Mbeya, walisema nenda kasikilize watu wa chini. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi sina kanuni, iwe jioni nitakuja, iwe asubuhi nitakuja. Ndio maana siku moja niliona magari yamepaki hapa mengi sana, si ndivyo? Mimi nilikuwa nasafiri naende, nikaambia pale dereva, simamisha gari, kwa nini magari yamegoma? Wakaniambia, tukamaliza pale, na nikatoa maagizo kwamba nisisikie tena mchezo huu. Hatuwezi kuwaua watu kwa sababu ya tamaa zetu. Hatuwezi kuanza kuzubaisha watu kwa sababu tunataka vihela vile vile. Lazima tuheshimu watu. Watu wanasafiri, wana wagonjwa, wengine wanawahi kwenda kutafuta riziki. Sisi kama tumelumbana, tuje tuongee kwa pamoja, tumtafute mchawi, tumsute mchawi wetu, tumwambie usoni, wewe ndio unasababisha taharuki, na kama hatufai tumwambie hutufai, ondoka. Hatuna kumung'unya maneno. Yeyote atakayetaka kufanya kazi kwenye nchi hii, serikali ya Dr. Samia akubali kuwa mwadilifu. Akiwa muovu, sisi hatutamlinda. Akiwa muovu hatutamlinda. Kwa hiyo mimi niwaombe, moja, tukubaliane. Leo tutakapokuwa tunaongea, muelewe kwamba Dr. Samia ndio amenituma. Amesema nenda kaonane na makundi yote, na mimi nimekuja nimetii wito. Pigeni makofi Dr. Samia. Na tunapoongea amesema msipeleke mambo ya itikadi, mnaharibu. Nyie hawa watoto wote na vijana wote ni wanaitwa Tanzania, wanaitwa Tanzania. Kwa hiyo mtu ndani aongee kwa uhuru, aseme kwa uhuru na ashauri. Nimeshasema mimi kipaumbele changu moja ni tamasha la Mbeya Vijijini. Tumeelewana? Kwa hiyo atakayetaka kukwamisha atapata moto mkali kuliko anavyofikiria. Kuna watu wengine kazi yao ni kukwamisha mambo. Unataka kufanya hivi, yeye anapeleka huko. Muwe mmeileta wiki hii za kila kata. Na ligi itaitwa Dr. Samia Mbeya DC Mshikamano Cup. Hapo vipi? Sawa. Na zawadi ipo. Kwa sababu nimeshaandaa milioni 10 ya zawadi. Wewe kupata kitita cha milioni 10 ni mchezo. Kwa mshindi wa kwanza milioni 10, wa pili 5, wa tatu 3. Tumemaliza. Na kilele tuweke leo mwezi wa ngapi? Watano. Kilele kiwe nane nane. Wasanii, tamasha, na ndiye siku hiyo iwe siku ya tamasha, ili tuone kikundi gani kimetumbuizwa, na ndiye tuwape zawadi zenu. Kwa tukiandaa zawadi huko, hata tukawa na package ya milioni kama 30 20, tutaweka kwa wasanii, tutaweka kwenye michezo. Uongo jamani? Kwa hapo vipi? Hamna siasa hapa, hapa ni vitendo, sawa? Anayesema siasa subiri tarehe mwezi wa 8 hapa, aone watu wanaoondoka na vitita. Sawa? Basi kuna watu wataanza kuwakasha tamaa. Wewe kaminyane huko bwana.
Na tutaminya kweli kweli.
Kaminyane huko timu, mtajua je mimi sio mtaalamu wa michezo yenu. Nyinyi mtakaa, mtaunda kamati, na hiyo kamati tuonane, tuizindue. Tafadhali sana. Asiwepo mtu anayesema wewe ni Chadema. Nikimsikia huyo mtu, tafadhali sana. Vijana wote wa Mbeya DC Washiriki bila kujali itikadi ya vyama vyao. Tunataka raha Mbeya DC. Mtuachie sisi tuhangaike na mabarabara, lakini raha mpate kwa haraka. Au vipi? Hey, sasa barabara inasubiri mkandarasi, maji yanasubiri mkandarasi, na raha kuna mkandarasi. Nataka niwahakikishie vijana wenzangu wa Mbeya DC, wale mama ntilie, nataka mama ntilie 100 waje pale shuleni Paradise iwape mtaji 100 toni na kuwachanganya. Usiwaulize chama, usiwaulize chama. Wewe unajua huyu mama ntilie, chukua huyu, chukua wewe, watajuaga huko vyama vyao. Kwa hiyo niwaombe, nataka tuungane kwa pamoja, tuikimbize Mbeya DC yetu na asiwepo na tunafanya haya. Nimeshasema kazi zangu ziko wazi, si ndivyo? Mkiulizwa nani anafanya, waambieni ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ni MNEC. Sawa jamani? Anafanya kwa ajili ya nini? Ili tupendane na tuheshimiane. Sasa nimeongea Mbeya mjini, tarehe 4 naenda kwa Kyela. Mimi nimeamua kuishi na jamaa zangu wa kawaida, maisha yangu nimeamua hivyo. Raha yangu nione MNEC wa Mbeya ni rafiki wa watu wa kawaida kabisa kule chini, ndio raha yangu. Kwa tunapohudumia watu hatusemi huyu ni Chadema, huyu ni CUF, huyu ni nani. Mama Samia amesema hilo halitaki. Mpigeni makofi mengi. Tutalumbana wakati wa uchaguzi, wakati wa kusikiliza kero za watu hakuna uchama, wakati wa kutekeleza majukumu hakuna uchama. Dr. Samia ametuagiza na ametutuma kwenye ujumbe wake. Moja, anataka tuwasikilize bila mipaka, bila mipaka. Hamumpigii makofi tu hapo jamani. Tutakapokuwa tunaongea, tukiongea leo tumeona tuna wasanii. Sasa tutaongea kama friends wa maendeleo ya Mbeya DC bila uchama, bila kusema mi CCM, mi Chadema, mi nani. Nataka kuona tuambizane hapa ligi za Mbeya DC, nani anayekwamisha kule stendi, nani anayekwamisha? Tuambizane tu kwa urafiki, alafu tuambizane matatizo gani tukikaa huko kama jamii tunakwama, tuambizane. Kwa nimeshajitambulisha na kazi zimejitambulisha, kwa sababu zipo kazi ambazo mimi natakiwa nifanye kwa niaba ya mheshimiwa, ili kuwapa kuwezesha wanamichezo hivi mpaka Samia aje hapa. Mmenielewa vizuri? Kuwatambua mafundi mpaka Samia aje hapa. Mmenielewa vizuri? Pale nilikuwa nauliza pale, jamani, mafundi wako wapi? Mimi pale najenga pale, na ekari 11 nazungushia pale. Wale mafundi leo hii na nawapa kazi, leo hii nawapa kazi. Lakini lazima tuanzishe ligi. Hamna kusema Mwaselela Cup, hamna. Hamna kusema Ndele Cup, hamna. Huo ni ubinafsi. Au Mbeya DC, Mama Samia Cup. Basi mkubwa ni mmoja tu.
Asante, asante, asante.
Hapo vipi? Mama Samia amenituma nishuke chini niongee na watu wa kawaida. Hawa watu wa juu hawa hapana, wana malingo mno. Narudia tena, Mama Samia amenituma niongee na watu wa chini. Hawa wa juu hapana, wana malingo mno. Kanisaidie kaongee na watu wa chini. Kwa hiyo mama amewapa zawadi, na zawadi Yake ni mie. Tutapanga pamoja, tutashughulikia pamoja. Kama kuna mama ntilie nitawapiga mitaji. Sitaangalia anatoka CCM, anatoka Chadema, imradi anatoka Mbeya vijijini, lazima ale hela ya mtoto wa mama ntilie.
Asante kwa kupewa nafasi, lakini kwa kujitambulisha kwa haraka haraka, mimi naitwa Tommy Makimuga, ni mwenyekiti wa chama cha Mbeya na Sanaa, Mbeya DC. Especially chama chetu kinahusisha wasanii wa sanaa zote. So changamoto namba moja ambayo inawakumba hasa wasanii ambao kwenye zoni yetu hii ni serikali kuwaweka mbali kwenye fursa ambazo wao inabidi ziwafikie kwa haraka. MNEC, kwa sababu umekuja hapa, tulikuwa tunaomba sana hiyo, wale ambao wanaratibu matamasha ya kiserikali, mfano ya upimaji damu, virusi vya ukimwi, sijui mama na mtoto, wahakikishe kwamba fursa hizo ziwafikie wasanii hasa, kwa sababu ndio walengwa, lakini fursa hizo zimekuwa zikienda mbali zaidi.
Watu wa sanaa, kuna mambo matatu mimi naona tunafeli. Jambo la kwanza, hatuandai programu ya mwaka kabisa. Kwa hatujaandaa programu kwamba mwaka huu tutafanya matukio 1, 2, 3. Hatuandiki proposal. Hatuandiki hadi andiko kwamba mpango wetu mwaka huu mwezi wa 6 tutafanya nini. Si ndivyo jamani? Maana sisi kazi ya sanaa ni matamasha. Kwa ya kwanza tuna weakness au tuna udhaifu kwenye kuandika hilo. Sasa kuanzia leo nataka nipate mpango kazi. Sasa mimi nafikiri
Kwanza tuandae mpango kazi. Tujue kwenye mpango kazi tunataka kuandaa tamasha.
Mimi ninachojua mtu ili akuheshimu lazima uwajibike. Lazima uwajibike. Kwa hiyo moja,
leo hii tukitoka hapa.
Tukitoka hapa mtafurahi wakati wanaleta mpango kazi wa football na nyinyi mnatupa mpango kazi kwamba tumepanga kufanya 1, 2, siku ya kilele cha 8 8 tutafanya tamasha hili, gharama yake ni kadhaa. Umenielewa vizuri? Tuambie.